Hii ni East Africa Radio.
Kutana na mchungaji kiongozi Subira Peter Mitimingi akifanya online counseling katika mahojiano na East Africa Radio kwenye kipindi cha Live kijulikanacho kama Mama Mia.
Kama nilivyoanza kwa kusema kwamba leo nitakuwa na mgeni hapa ndani na tayari mgeni wangu kashafika. Sasa leo hapa ndani ya Mama Mia niko live kabisa na mchungaji kiongozi Subira Mitimingi kutoka Warehouse Christian Center, ambapo tunazungumza mengi, lakini kubwa ni jinsi gani tunaweza kuhimili maumivu ya kufiwa na kuweza kusonga mbele. Manake sisi wanawake ndo huwa tunatawaliwa na hisia kwa kiasi kikubwa sana.
Mchungaji Subira Peter Mitimingi anamshauri dada aliyefiwa na mdogo wake na kupatwa na msongo mkubwa sana wa mawazo uliopelekea kutaka kujiua.
Yaani sikuwahi kuonja maumivu ya msiba kama wa mdogo wangu, na hapo ndo ikawa chanzo cha kuibuka maradhi mengi kama ya pressure, inapanda mara inashuka. Anasema mimi ni mtu wa kuzimia tu, yani mpaka sasa ni mwaka na miezi 3, lakini bado nikimkumbuka naumia sana.
Pia umemsababishia ugonjwa wa presha.
Nimepokea message kadhaa hapa, kuna comments pia. Huyu anasema nilifiwa na mdogo wangu wa mwisho, alifariki kwa uzazi. Asubuhi anaenda kujifungua, naongea naye ana furaha tu. Tena ananisisitiza kwamba kesho unikande maji. Usiku inapigwa simu kwamba kafariki dunia. Jamani, nilichanganyikiwa, nilitaka kujiua, watu wakanizuia. Nililia hiyo siku na anasema nililia siku 7, sikuweza kula wala kunywa, mimi ni kulia tu mpaka nilifanya vidonda vya kooni. Nilikuwa nampenda hatari. Hapo niliona kila mtu anayenipa pole kwa kufiwa ni adui yangu jamani. Yaani sikuwahi kuonja maumivu ya msiba kama wa mdogo wangu, na hapo ndo ikawa chanzo cha kuibuka maradhi mengi kama ya pressure, inapanda mara inashuka. Anasema mimi ni mtu wa kuzimia tu, yani mpaka sasa ni mwaka na miezi 3, lakini bado nikimkumbuka naumia sana. Huyu anaitwa Joan Donisia Thomas, kaniandikia kupitia Facebook. Umesikia sasa?
Nimesikia. Kwanza kabisa kutokana na hii message uliyoisoma, ningependa kumshauri huyu Joan.
Joan huyu.
Joan, pole sana kwa ajili ya shida iliyokupata ya kuondokewa na mdogo wako mpenzi ambaye ulitamani mkwe pamoja. Kwanza mfurahie kwa pamoja yule zawadi blessing ya mtoto ambaye ulitegemea utamfanyia hivi, lakini ndio immediately akaondoka, hamjazungumza chochote. Nakupa pole, lakini kwanza kabisa nataka ulikubali. Kitu cha kwanza ambacho kinamsumbua huyu, hajalikubali hili swala. Yaani anaona ya kwamba yeye ameonewa.
Ni kweli, huwa inatokea.
Yaani nimeonewa, kwa nini mimi? Why for me? Ndio maana inampelekea anaendelea kuzimia na kuendelea. Kwa hiyo siku zote itakuwa kwake ni shida. Kwa hiyo cha kwanza ajue ya kwamba sisi wanadamu hapa duniani ni wapitaji. Kuna nyakati ya kufa. Kwa wakati unapofika wa kufa, ya kwamba huyu aliandikiwa siku hizi, kwa hiyo ni kulikubali lile swala no matter what. Kuna wengine atapata ya kwamba sijui manesi walifanyaje, atapata jua ya kwamba ilipelekea kwamba afe, ndio wakati wake ulikuwa umefika, kwa sababu Mungu alikuwepo, angeweza kuzuia. Ndio mimi niliwaza sana hivyo kwamba manesi labda walifanya uzembe kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha corona. No, God was there. Mitimingi alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Pia angeweza kumuokoa, kwa alikuwepo kumtetea, kwa ilikuwa ni the time. Kwa hiyo nataka Joan ulikubali swala hili ya kwamba Mungu ilimpendeza Mungu kumchukua Joan katika kipindi hicho. Kwa hiyo sasa kitendo cha Joan kufa, ya mdogo wake kufa, tengeneza maisha yako ya kwamba siku na wewe utakapokufa, ya kuwezekana utaondoka ghafla. Umejitengenezaje? Umejiandaaje? Umeacha legacy nini huku? Cha msingi sio kulia wala kuzimia. Angalia legacy yako, umeacha nini mwenzio yako aliyoyaacha. Sasa hapo tujifunze kutokana na misiba inayotokea. Ene turudi kwenye swala. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimwambie tu Joan alikubali.
Ni kweli alikuwa anahitaji pia naye ushauri, maanake anapitia wakati mgumu.
Yes. Ehe, lakini bado Mungu yupo, atamsaidia na mengine aendelee kupata tunapoendelea kuongea.
Ni kweli.
Hii ni East Africa Radio.
Uliwezaje kuiongoza familia ikaweza kukubaliana na mapito na yenyewe pia ikaweza kuwa imara na kusonga mbele?
Katika familia yangu ilivunjika. Ilivunjika sana.
Ilivunjikaje?
Yaani watoto wakasema everything, walikuwa wanashinda hata kufanya chochote. Kwa sababu wakasema sasa we are finished. Na waliwaza hivyo kama mimi. Huyo wa kwangu wa kiume mkubwa alikimbia kama toke akimbilie wapi, yani naona naye ingepelekea mpaka kajiua kama huyo. Lakini neema ya Mungu ilikuwepo, watu walikuwepo wakamguide, wakamshika, wakamzuia, akawepo. Lakini akaendelea, akakumbuka Baba alikuwa anafundisha nini, akasoma na Mungu akamsaidia. Kitu ambacho nilikaa na familia yangu nikaambia, wanangu, Mungu alitupa upendeleo. Alitupa nafasi ya upendeleo ya kukaa na baba yetu kwa kipindi hiki tulichokaa naye. Kuna mwingine amekaa naye babake miaka 6, nina mtoto mdogo wa miaka 6. Kuna mwingine amekaa na mtoto na babake miaka 7, miaka 8, yule wa miaka 8. Kuna mwingine amekaa na babake miaka 12, kuna mwingine amekaa na babake miaka 18. Sasa nikaambia, hebu tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa neema aliyotupa ya kuwa na baba yetu katika kipindi hiki. Tumekuwa tulipata upendeleo. Kwa hiyo naomba mlikubali ya kwamba baba ameondoka. Sasa je, sisi maisha yetu tunayatengenezaje? Ukilia haitasaidia. Endelea kulia, lia unapofikia ile feeling, lia, lakini usiendelee kubaki hapo. Lazima tujue what is next. Utakapofanya maamuzi ambayo hayafai, haitakusaidia. Baba yetu anatarajia angekuwepo, angekupa maswali ya kwamba baada ya wewe kufa nifanyeje? Angekuambia ya kwamba nataka ukae katika njia iliyo sahihi, kwanza ya kumtegemea Mungu, alafu pia ufuate mafundisho na maelekezo yote niliyokuachia. Kwa nikaambia wanangu, kipindi hiki ni cha mimi na nyie kushikamana. Kwa hiyo pamoja na kwamba baba ameondoka, Mungu yupo, atatusaidia, atatushika mkono. Mpaka nikapata swali kwa yule mtoto wangu wa miaka 6, akaniambia, sasa mama, hivi na wewe ukifa kama baba yetu alivyokufa itakuwaje?
Aliuliza.
Aliuliza mtoto wangu wa miaka 6.
Yaani alipata mpaka fikra za kufikiria.
Fikra hizo. Nikaambia hapana mwanangu, mimi sitakufa. Akasema mfano ukifa kama baba. Nikamwambia Mungu yupo, Mungu atakusaidia. Akasema Mungu sasa hatumuoni, nataka mtu ambaye tutakayemuona ni nani ambaye tutamuona? It's a lot of pain, unaona? It's a lot of pain. Kwa mtoto anakuja anakuwa na maswali mengi. Kwa kitu kikubwa tuwaache watoto waulize kwanza, waje na hisia zao, vile wanavolia, vile wanavyouliza. Sasa tatizo la wazazi wengine wanawakemea, wewe nyamaza, kwa ajili ya hasira, na hasira hizi anakuja na hisia zake, anaanza kukataza kelele tena, nimekwambia kelele, mtoto atafyata mkia, lakini anavyo feeling anazoendelea nazo ndani ya moyo. Kwa hiyo tuwakae nao, tuwasikilize, afu tuwasaidie kutoka hapo. Kwa mimi nikawasaidia watoto wangu, nikaambia hakuna kitakachoharibika. Yule mdogo tena akasema hivi, mimi basi shuleni sitaenda kwa sababu atanifukuza ada, kwa sababu baba hayupo.
Baba hayupo.
Maana baba ndio alikuwa anatoa kila kitu ada. Baba hayupo, kwa hiyo mimi sitakuwa na kitu chochote, kwa hiyo sitaweza kwenda shule, shule watanifukuza. Nikaambia hapana mwanangu, Mungu atatupa ada, hadi shuleni utaenda na utasoma vizuri. Wewe soma vizuri, kwa sababu baba anatuona, yeye amelala, amemaliza kazi. Kwa sisi tuombe Mungu atusaidie maisha yetu yawe vizuri. Kwa sababu niliwaonyesha njia, nikaambia nyie mnalia sasa. Je, huyu mtoto aliye tumboni anazaliwa hajamuona baba, yeye ndiye tutamsaidiaje? Kwa lazima na nyie muwe na neno la kuwafariji watoto. Kwa nikawatia moyo kwa njia hiyo na kusema nao pia, kwa sababu mimi ni mchungaji, nikawa naombea.
Ulikuwa unaombea.
Pia nikawa naombea na kaa nao, tunasoma neno. Tukisoma neno pale tunalichambua, na wapa muda waongee, wanasema nini, wanasema nini, huyu anasema hivi, kwa sababu ilikuwa na wakati mgumu. Mgumu sana, kwa sababu tuko kwenye nyumba ya kupanga, mazingira yenyewe hayaruhusu situation tulionayo, pesa hakuna. Ndio maana wana maswali yote haya wanakuja nayo, ndio maana wanafikiria kwamba sasa imeshindikana. Na hapo nikawafundisha watoto jinsi ya kumtegemea Mungu. Nikamwambia inabidi tumtegemee Mungu kwa kila kitu, kwa sababu tuliyekuwa tunamtegemea alikuwa ni baba. Sasa baba hayupo. Mungu anataka tufundishe tumtegemea yeye. Tukimtegemea Mungu hata kama hatuna chakula, Mungu ataleta tu chakula. Kwa sababu mnaona sisi kwa sababu alikuja kuniambia umeme humu ndani umeisha. Na kweli umeme ulikuwa hamna. Kwa hiyo nikasema umeme hamna, lakini cha kufanya ni kwamba Mungu yupo, fedha hatuna, Mungu ataleta fedha. Kwa hiyo tumuombe Mungu ili alete. Kwa watoto wakawa wanaenda na imani hiyo, imewasaidia mpaka leo wako very happy.
Tunajifunza msikilizaji, tunajifunza kutoka kwa mchungaji Subira Mitimingi. Amefiwa na mume wake ambaye ameishi naye kwenye ndoa kwa muda wa miaka 23. Kwa hiyo si mchezo. Kaachiwa familia, lakini kama haitoshi, wakati anafiwa na mume tayari alikuwa na ujauzito wa miezi 7. Kwa hiyo unaweza ukafikiria ni kwa namna gani hiyo hali ilivyokuwa ni ngumu. Ni sawa na hili taifa ambalo limeondokewa na jemedari wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Ni kwa namna gani tulikuwa tunafikiria kwamba tunaweza tukasonga mbele. Jinsi gani tunaweza tukaendelea pale ambapo aliishia. Lakini ni vipi tunaweza tukaondokana na haya maumivu? Watu wanaongea maneno mabaya. Ndo kama tulivyosema wakati mwingine ni kwa sababu ya simanzi. Kwa hiyo tunavyoongea hapa na Mchungaji Subira tunakuwa tunajifunza jinsi ambavyo aliweza kukabiliana na ile hali, lakini na wakati huo huo na yeye pia anatoa ushauri kwamba unapopitia wakati kama huu basi unatakiwa kufanya 1, 2 na 3.
Kwa msaada wa kiroho au counseling, karibu Warehouse Christian Center
Ibada zetu za wiki. Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia.
au wasiliana nasi kwa simu namba 0716205353.
Wote mnakaribishwa.